Amina. Sasa jana tuliangalia vyakula ambazo Mungu aliweza kupeana watu watumie, na tukaona Mungu diet ya pili alipeana mboga tuweze kukula. Diet ya kwanza alipeana mbegu pamoja na matunda, na diet ya pili baada ya dhambi kuingia akapeana mboga ili kwamba tuweze kula. Sasa leo tunaangalia diet ya tatu, chakula cha tatu ambacho Mungu alipeana watu waweze kula. Mwanzo 9 mstari wake ni wa kwanza. Wacha nianzie pale, maana dunia ilijaa watu na dhambi ikazidi kuongezeka. Mungu akagairi ya kwamba roho yake haitashindana sana na wanadamu. Hebu 6:3 kwanza, mtumishi, hiyo Mwanzo ndio tutaenda 9:1. 6:3 maandiko inasema nini?
Biblia inasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Ndio. Roho yake haitashindana na mwanadamu milele. Kwa nini?
kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Ni nini? Sasa yeye ni nyama, maana wanadamu wametenda dhambi. Mungu akaonya, akaambia Nuhu, tengeneza safina. Tengeneza safina ili kwamba safina hiyo watu wapate kuingia ndani. Lakini wengi wakagairi, hawakumsikiza Nuhu. Nuhu akaijenga safina, akaingia yeye na watoto wake peke yake na wake wa watoto wake, yani watu 8 wakaingia katika ile safina. Wakati walikuwa kwa safina hakukuwa na mimea, maana maji ilikuwa imejaa dunia yote. Hakukuwa na mahali hata mmea mmoja ungemea. Maji yalikuwa yamejaa dunia yote. Na ndio sasa wakati aliingia kwa safina, akaambia watu waingie na wanyama pia waingie kwa safina. Na ndio sasa tunapoangalia habari hizi ya kwamba ni kweli watu waliingia kwa safina, akasema wanyama waingie kwa safina, walio wazuri waingie saba saba wakuliwa, wale ambao ni najisi waingie wawili wawili. Sasa kwa nini waliingia saba? Maana Mungu aliona ya kwamba kuna crisis hapo mbele ambayo itakuja kama Nuhu hawataweza kujipanga. 9:1 Mwanzo inasema nini?
9:1 inasema Mungu akambariki Nuhu
Ndio. Sasa Mungu akambarikia Nuhu.
na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Ndio. Akaambia Nuhu na wanawe ya kwamba zaeni mkaongezeke na mkaijaze nchi. Twende.
Inasema kila mnyama katika nchi atawaogopa ninyi.
Nataka usikie. Adamu aliambiwa zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, kumaanisha walikuwa wachache, walikuwa watu wawili, wakaambiwa wazae waongezeke waijaze nchi. Lakini Adam hakuambiwa wanyama watamuogopa. Adamu aliambiwa ya kwamba hao wanyama uangalie utawahitaji, yani wapatie majina. Adam ndiye alipatia wanyama majina. Kazi ya kuita watoto majina ama kazi ya kupeana majina ni ya mwanaume. Leo wanawake wamechukua kazi ya wanaume, anazaa anapeana majina huko. Unakuja hospitali, mtoto wangu anaitwa Lucia, Lucifer, unashangaa huyu tena ni nini? Haja consult mume wake. Kwetu Western, baby akizaa hata kama uko Tanzania lazima upigiwe simu. Tumezaa mtoto mwanaume, tumuitaje? Mwanaume ndio unapeana jina. Adamu alipeana jina, maana Mungu alimpatia hiyo kazi ya kwamba wewe kazi yako angalia wanyama utawahitaji na watu wa kuogopa. Lakini ilipofika kwa Nuhu, Nuhu anaambiwa ya kwamba wanyama watakuogopa. Siteremke na andiko.
Inasema hivi, na kuwahofu na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini
Ndio. Nini? Soma. Hata samaki wote wa baharini watakuogopa Nuhu. Twende.
vimetiwa mkononi mwenu.
Endelea kusoma.
Inasema hivi, kila kiendacho
Kila Kiendacho kitakuwa
kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani,
kama vile nilipatia babu yenu Adam mboga za majani, kadhalika nafanya nini?
Kadhalika nawapeni hivi vyote.
Nataka usikie, Adamu Nuhu anaambiwa vile tulipatia babu yako mboga za majani, hivi ndio nawapatia. Yali kila kiendacho kilicho hai kitakuwa ni chakula chenyu. Kila kiendacho kilicho hai. Unajua ikifika hapo, wacha nikuambie siri moja. Hakuna mnyama ambaye haliwi dunia hii. Kama wewe haukuli chura, Wachina wanakula. Kama wewe haukuli nyoka, Wachina wanakula. Kama wewe haukuli umbwa, Nairobi wanakula. Hakuna mnyama ambaye haliwi. Maana Mungu anaambia Nuhu ya kwamba kila kiendacho kilicho hai kitakuwa ni chakula chenyu. Wewe bora umeona kitu inaenda, hiyo ni chakula. Usiulize maswali. Bora kinaenda. Twende hiyo mtumishi 11:1. Deuteronomy ama ni ngapi? Hebu angalia pale. Wanyama ambaye Mungu alisema waliwe ni wagani? Mambo ya Walawi 11, si ndio? Wanyama Mungu alisema tukule. Maana leo watu wanakula kila kitu. Alafu anakuambia Mungu alisema kila kiendacho kilicho hai ni chakula. Maandiko yanasema nini?
Mambo ya Walawi 11:1 inasema hivi.
Ndio.
Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, nena na wana wa Israeli,
akasema nena na wana wa Israeli ukawaambie
nini? Wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai Mtakaowala.
ndio mtakao. Kwa hivyo si kila kiendacho. Wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai ambaye mtaweza kuwakula. Wagani mtumishi?
Inasema hivi, katika hayawani wote walio juu ya nchi, kila mnyama mwenye kwato,
ndio, twende, kila mnyama mwenye kwato. Hizi ng'ombe zimefanya vizuri, zimekuja hapa for demonstration. Kwato ni hiyo, imepasuliwa katikati, kwato. Kila mnyama mwenye kwato. Endelea kusoma.
Inasema hivi,
ndio,
kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka,
ndio, mwenye miguu ya kupasuka kama hii ng'ombe,
katikati, mwenye kupasuka kati, mwenye kucheua,
ndio, mwenye kucheua,
katika hayawani hao ndio mtakaowala.
Mnyama anaeliwa, number 1, anacheua. Kucheua, kuchiuka, nataka na kucheua. Unaona baada ya ng'ombe usiku umeiweka kwa boma yake, unaona kuna vitu inatafuna na hakuna chakula, hiyo ndio kucheua. Anasema ya kwamba mnyama ambaye miguu yake imepasuliwa katikati na ni mwenye kucheua ndio mtakula. Teremka na andiko mtumishi.
Na Biblia inaendelea kusema hivi,
ndio,
Aya yake ya ngapi? Aya yake ya 4.
Inasema,
pamoja na hayo wanyama hawa, wanyama hawa hamtawala.
ndio, Wanyama hawa hamtawala. Wagani?
Katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato, ngamia, na kwa sababu ya yuacheua.
ndio, Sasa sikia, wanyama ambaye msikule: ngamia. Enda siku ya Idi, zile ngamia Waislamu wanachinja. Wakristo wako mbio na line, wanaenda kwa msikiti kupewa nyama ya ngamia.
Wanavaa kanzu.
Yaani hata Mkristo ajielewi, ameenda mbio pia yeye ako kwa line anangojea nyama ya ngamia. Mungu anasema hawa wanyama Si wa kuliwa, ngamia si wa kuliwa. Endelea kusoma.
Kwa sababu yuacheua,
Laana nini?
lakini hana kwato,
Ngamia miguu yake haijapasuliwa, hana kwato. Endelea kusoma.
yeye ni najisi kwenu.
Msikule ngamia, ni najisi kwenyu. Teremuka.
Na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Ehe. Naye twende soma.
Na sungura, na sungura, na sungura.
Na nini? Na nini? Ah, mtumishi, sungura hazina amani huku.
Naam, wanachinja sungura
Unajua ukikula sungura wewe hauna tofauti na kukula paka.
kweli,
Na watu wamefuga masungura wanachinja kuchinja. Ndio magonjwa imekuja, watu wanashindwa, hata madaktari wanashindwa, hii nayo ni gani? Kumbe umetoa kwa sungura, umetoa kwa ngamia. Sungura hailiwi. Teremka na andiko mtumishi.
kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Lakini soma, twende.
Na nguruwe, nguruwe, nguruwe
Nini? Ati nini? Hapa watu wa ati wewe mhubiri, hubiri Yesu. Wewe si utuhubirie Yesu. Maneno ya chakula yetu unaingilia nini? Yesu hataki wagonjwa. Yaani hata nguruwe watu wasikule, lakini leo watu wanakula ati nyama ya nguruwe ni tamu. Wacha nikwambie wapendwa, yaani nyama ya nguruwe, kipande moja ya nguruwe imebeba worms 1500, 1500. Unajua wanadamu saizi vitu Mungu alikataza ndio wanatumia.
kweli.
Sasa mtumishi, Mungu amekataa na nguruwe, si ndio?
Naam, ni kweli.
Andiko inasema nini?
Inasema na nguruwe ni kwa sababu yeye anazo kwato ni.
Lakini